Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya hivi sasa. Tuko sasa ni wasaa wa mada lakini tulikuwa tukizungumza na wenzetu wa Morogoro kule na Profesa Raphael, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Sokoine SUA kule. Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na ugeni ambao unatembelea chuo hiko ambapo profesa amesema kwamba chuo hiko ndicho kina mamlaka sasa ya kusimamia zile kambi za zamani ambazo zilikuwa zikitumiwa na wapiganaji uhuru wa Afrika Kusini. Ndio maana Rais wa Afrika Kusini anatembelea chuo hiko, na kwa hivi sasa maandalizi yakiwa yanaendelea na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye atakayempokea mgeni huyo. Tutakuletea matukio mbalimbali yanayohusiana na ziara hiyo ya Rais wa Afrika Kusini mkoa wa Morogoro katika vipindi vyetu mbalimbali, lakini kwa wakati huu tunazungumzia mfumo wa kuweka alama za utambuzi kwenye nyaraka pamoja na bidhaa. Uliwahi kusikia huo mfumo au inawezekana hata unaufahamu, lakini sasa teknolojia imekuja kuboresha mfumo huo. Lakini katika kuzungumza kwa kina kuhusiana na kuufahamu mfumo huo, ninaye Alex Mhagama, yeye ni mkurugenzi kutoka Veridoc Global hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Bwana Jamali kwa fursa hii. Kama ulivyo nitambulisha, mimi naitwa Alex David Mhagama, ni mkurugenzi mkuu wa Veridoc Global.
Asante. Tutakuja kwako kwa ajili ya maongezi zaidi kuhusiana na mfumo huu tupate kufahamu, lakini kushoto kwangu vile vile ninaye Rahma Saidi, yeye ni mmoja wa watu walionufaika na huduma hii. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi. Kwema. Alex Mhagama.
Ndio.
Kabla ya kuzungumza kuhusiana na mfumo huu, wewe ni umekuwa ukijihusisha na masuala haya kufanya utafiti na hasa kuhusiana na shughuli za kibiashara. Tunao mkutano mkubwa huu wa SADC. Umehudhuria hata siku moja kwenye ile wiki ya kwanza ya maonyesho ya viwanda, maonyesho ya biashara ya SADC.
Yeah, ni kweli Bwana Jamali, nimepata fursa ya kuhudhuria mkutano wa SADC kama miongoni mwa watu ambao walipata fursa ya kuonyesha nini wanafanya na hicho kitu kinaweza kikasaidia vipi jumuiya ya SADC. Kwa hiyo niliweza kupata wasaha mzuri wa kuonyesha hii teknolojia inafanya kazi vipi, na nilipata bahati pia ya kutembelewa na wageni mbalimbali wakiwepo viongozi wakuu wa serikali kwa maana ya mawaziri, wafanyabiashara, taasisi za elimu. Mwitikio ulikuwa mzuri na wote wameonyesha kuvutiwa na kufurahishwa sana na huu mfumo wa Veridoc wa kuweka alama za utambuzi kwenye bidhaa na nyaraka.
Veridoc, sawa sawa. Unadhani mkutano huu ambao umeona hata leo umezungumzia kwenye magazeti mbalimbali kwamba mkutano huu utatoa fursa kubwa sana kwa Watanzania. Wewe kama mfanyabiashara unaona fursa hiyo?
Bwana Jamali, hilo ni swali zuri sana. Mimi kama mfanyabiashara niliiona hiyo fursa mapema na naendelea sasa kupata uhakika kwamba kweli fursa ipo. Kama unavyofahamu, tukianzia hapa nyumbani kwamba tunataka kujenga nchi ya viwanda. Na miongoni mwa ajenda za SADC imekuwa ni viwanda. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni fursa kubwa. Kwa maana tunapozungumzia viwanda kuna umuhimu mkubwa sana kuhakikisha tunalinda bidhaa zetu za zinazotokana na viwanda. Sasa mfumo wa Veridoc kwa sababu ni mfumo mahususi wa kuweka alama za utambuzi kwenye nyaraka na bidhaa kama nilivyosema, basi utawasaidia sana wafanyabiashara, wenye viwanda na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanatumia mfumo huu ili kulinda bidhaa zao na nyaraka zao. Nikija kwenye bidhaa ni kwamba bidhaa isipolindwa yako madhara makubwa. Madhara makubwa kwa mlaji, madhara makubwa kwa mwenye kiwanda kwa maana ya mmiliki, na madhara makubwa kwa serikali.
Nianze na kwa mlaji. Mlaji anakuwa hana namna bora ya haraka ya kujihakikishia kwamba hii bidhaa anayoinunua au anayotaka kuitumia ni kweli imetoka katika kiwanda ambacho yeye anakijua na anaamini kwamba bidhaa zake ni bora. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu basi huyo mwenye kiwanda ataweza kuweka alama mahususi za utambuzi na wateja watanufaika na kupata uhakika wa kukitumia kile ambacho anategemea.
Basi sasa tuzungumzie mfumo hiyo, kwa sababu nimeona umezungumzia kumbe sana, kumbe ulishiriki wiki ya nne ya maonyesho ya viwanda vya hasa katika nchi za jumuiya SADC. Mfumo wenyewe ni ukoje sasa huo mfumo unaozungumzia, mfumo wa kuweka alama za utambuzi wa nyaraka pamoja na bidhaa?
Ya, mfumo huu wa Veridoc unatumia teknolojia ya blockchain, ama kwa Kiswahili wanaita datawazi. Kwa hiyo mteja wetu tunakuwekea mfumo huu, wewe ndio unaumiliki, sio kwamba sisi tunakuwa tunafanya hiyo kazi. Tunakuwekea mfumo huu, wewe ndio unaumiliki. Sasa unapokuwa unadhalisha bidhaa zako, manake una ubora wako, kuna mamlaka mbalimbali ambazo zimeshiriki katika kuhakikisha kwamba bidhaa yako ina ubora huo. Kwa hiyo mfumo huu utakusaidia kuweka zile sifa za bidhaa yako, imetengenezwa lini, imetengenezwa na nani, imedhibitiwa, ubora wake umethibitishwa na nani, kama ni packaging na labeling, nani amefanya, kama ni distributor, ni distributor yupi amefanya, components, hiyo bidhaa yako ina components zipi, kwa sababu elewa kwamba kuna baadhi ya watu pengine wasingependa kutumia bidhaa ambayo ina components fulani. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu utabainisha, unaelewa. Kwa hiyo umepunguza risk kubwa sana kwa mteja ambaye pengine hahitaji bidhaa yenye sukari nyingi au hahitaji bidhaa yenye element fulani. Kwa hiyo huu mfumo utaweza kuthibitisha hivyo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, ukishaweka hizo alama za utambuzi ambazo zinakuwa sasa na hizi taarifa zote, hapo sasa unakuwa umemrahisishia mlaji kuwa na uhakika, hata bahatisha atakuwa na uhakika kwamba hichi ninachotumia kimetoka kampuni ambayo mimi naitegemea na kina ubora huu na nini composition yake ni hii, na kama ni dawa matumizi yake ni yapi, na kama kuna ene athari za kutumia bidhaa hizo zitabainishwa. Na tunaenda mbali zaidi, hata hiyo laboratory report inakuwa hapo, itaunganishwa kwenye hiyo alama tambuzi au QR code ya Veridoc. Naam.
Naona mfumo wenyewe ndio ule pale unaofanya kazi.
Kama unavyoona zile document hapo kwenye runinga, unaona kwamba pana hiyo Veridoc QR code au tunasema alama ya utambuzi haraka. Unaona pale nimegonga sasa katika kile cheti, nataka kuthibitisha kama hicho cheti ni halali au la.
kwamba cheti hichi ni halali,
Kwa hiyo nimetumia hiyo apps ya Veridoc ambayo iko kwenye simu.
ambayo ipo kwenye simu,
Kwa hiyo mteja yoyote ataichukua kwenye simu, unaona inakuja hiyo taarifa sasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo utaweza ukalinganisha cheti ambacho unacho mkononi na cheti ambacho kiko kwenye mfumo sasa au database ya hicho chuo. Unaona hapo ukiangalia, unaona kwamba taarifa iliyoko kwenye cheti hicho na ile iliyoko kwenye mfumo zinafanana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho cheti ni sahihi.
Ni sahihi.
Lakini pengine sasa tutaenda kuangalia cheti kingine ambacho si sahihi. Ukigonga basi unapata taarifa na mara moja utaonyeshwa kwamba pana tofauti kati ya taarifa ambazo wewe unazo mkononi na zile ambazo zimewekwa kwenye cheti. Hapo tunaangalia dawa, tunalinganisha dawa iliyoko mkononi ulioishika na ile ambayo iko kwenye mfumo. Umeona hapo, tumeona sasa kumbe dawa ile ni dawa ile ile ambayo umeishika mkononi ambayo iko kwenye mfumo. Lakini zaidi ya hapo kwamba utaweza sasa ukapata taarifa nyingi za dawa hiyo, kuona kwamba Hiyo dawa imetengenezwa lini, imetengenezwa na nani, na ina expire lini, na ina madhara gani.
Na ina expire muda gani?
Kwa hiyo hapo unaona tumelinganisha kati ya dawa hiyo ambayo nimeishika mkononi na ile ambayo iko kwenye ambazo ziko kwenye mfumo.
Ina madhara gani? Na taarifa zake.
Na taarifa hizo kama nilivyosema zote unazipata kupitia hiyo QR code ya Veridoc. Unaona hapo, unaona sasa manufacturer ni nani, tarehe ya kutengeneza ni ipi, expiry date ni ipi. Hizo taarifa zote unaanza kuziona hapo zinaonekana. Kwa hiyo hapo sasa wewe ndugu mtumiaji unakuwa na uhakika kwamba hii dawa inayoitumia kweli imetoka katika kiwanda hicho na imethibitishwa na mamlaka husika. Swala la dawa ni swala sensitive sana, ni swala muhimu sana, ni swala nyeti kwa maisha ya binadamu. Angalia chanjo kwa mfano ambazo tunawapa vijana, watoto ambao ni taifa la kesho. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuwa na umakini ya kuangalia. Unaona unapata taarifa hizo sasa, production ilikuwa ni tarehe ngapi na nani alifanya hiyo production.
Zote unazipata.
Unaona hapo sasa, unaona hapa ni kampuni iliyofanya hizo production.
Imezalisha dawa gani na dawa gani na dawa gani?
Imezalisha dawa gani na dawa gani. Lakini pia hapo zaidi utaenda ukaona kwamba ile testing imefanyika lini, imefanyika lini, ubora wa maabara umefanyika lini na nani amefanya na tarehe ngapi. Mfumo wetu unakupa mpaka sekunde kwamba ulifanyika lini na sekunde ipi. Lakini chini hapo tunaona labeling and packaging, nani alifanya, nani alipewa hilo jukumu, amezingatia viwango vyote. Kwa hizo taarifa zote utakuwa unazipata, utazipata kwa urahisi na hiyo sasa nafikiri inakusaidia wewe mwenye kiwanda kulinda soko lake. Hiyo ni laboratory test report kama unavyoiona iko pale. Yote unaiona hapo. Kwa hiyo sasa lolote likitokea katika mazingira haya pengine kila mtu ataona kwamba ana haja ya kuwajibika. Na nafikiri huu mfumo ukianza kutumika basi kila mmoja, kila mdau inabidi awajibike, kwa sababu asipowajibika hizi taarifa unaona ziko wazi kabisa.
Hizi taarifa ziko wazi kabisa.
Hawezi kukwepa, hawezi kukwepa kwamba yeye hakuthibitisha au yeye hakuuza au yeye hakutengeneza.
Hawezi kukwepa.
Kwa mimi naona huu mfumo ni mfumo mahususi.
Kwa hiyo inapokuja kwamba sio taarifa sahihi, inakupaje?
Yes.
Kwa mfano unaona pale kuna passport mbili.
Sasa hapo ngoja tuone, tunataka kuangalia ile passport yenye ukingo wa kijani na ile passport yenye ukingo mwekundu.
Kuna passport mbili. Mwekundu.
Ngoja tugonge na kuona, tuone
Ipi ni sahihi na ipi ambayo
yupi amefanya mambo sio. Na pengine unaona sasa hapo katika mamlaka husika inaweza ikawa ikachukua taarifa zake kwa uhakika. Uliniuliza Sadek, sasa hapo tulikuwa tunafanya tunawaeleza wateja wetu ni jinsi gani mfumo unafanya kazi. Jinsi gani mfumo unafanya kazi. Tunawaeleza hapo jinsi mfumo ambavyo unafanya kazi.
Kwa hivyo hii njia ni rahisi sana kubaini kwamba huyu mtu anatuongopea taarifa zake, huyu mtu taarifa zake ni sahihi.
Yeah. Hii njia ni rahisi sana Bwana Jamali, kwa sababu kama nilivyosema unafanya hapo hapo verification instant, hapo hapo kwa kutumia simu yako ya kiganjani. Uhitaji kupiga simu, uhitaji kwenda sasa chukulia wewe huko Namtumbo Songea, upande gari uje kufanya uthibitisho, utakuwa umepoteza muda. Lakini kwa mfumo huu kama unavyoona kwamba pale pale ulipo utaweza ukabaini. Na ukibaini, kwa hiyo mfumo huu unatufanya tuwe proactive kuliko kuwa reactive.
Sawa sawa. Reactive, sawa sawa.
Kwamba utachukua hatua mara moja kabla hujapata madhara yake. Utangojea kwamba madhara yatokee uanze kusema hapana, nafikiri product niliyotumia haikuwa hivyo, au nimemwajiri mtu ambaye sio.
Haikuwa hivyo.
Hapana. Kwa hiyo hapo hapo utathibitisha kwamba hapana, huyu mtu siwezi kumwajiri kwa sababu hana vigezo hivyo na cheti alichonacho sicho.
Sicho.
Kwa hiyo mfumo huu unaleta faida kubwa sana.
Nitarudi kwako Alex Mhagama kufahamu kwa namna gani sasa unatambua taarifa hizi sio sahihi. Na kwa namna gani tumeshajua namna ya kutambua taarifa ambazo ni sahihi. Kwa namna gani tunaweza kutambua taarifa hizi sio sahihi. Na mimi nikitaka huo mfumo sasa kuwa nao kama mimi binafsi niwe natembea nao, nafanya nini na taratibu zake zikoje? Tutarejea kwako. Tuje kwako Rahma, ukiwa kama mtumiaji ambaye mnufaika wa huduma hii, nini ambacho umeona umefaidika mpaka hivi sasa?
Cha kwanza ni uaminifu kwa wateja. Unajitengenezea uaminifu, mteja anajua kwamba bidhaa anayoitumia ni bidhaa sahihi.
Kwa hiyo imekusaidia kufahamu kwamba hii ni bidhaa sahihi, hii sio sahihi.
Ndio.
Na kwa nini hasa uliamua kutembea na huu mfumo kwenye simu yako?
Kwanza ni changamoto ya masoko.
Nikaona kwamba sasa hivi tunakoelekea, tunaelekea kwenye biashara ambayo itakuwa ni kubwa SADC, nchi zote. Nikaona bidhaa yangu ikitoka ndani nje ya nchi nitahitaji watu wateja, watanifahamuje? Nikaona ni njia moja ya kujitangaza na kuifanya bidhaa yangu iwe na thamani kubwa.
Shukran Alex Mwagama, tunaendelea na somo letu, ama kwa hakika tunajifunza mengi kuhusiana na namna hii ya kubaini kitu ambacho si halali, kitu ambacho hakitumii hata gharama kubwa. Kumbe kwa namna gani sasa unaweza ukatambua kitu hiki sio sahihi, ni feki?
Naam. Naam, mfumo wangu ambao pia utakuwezesha wewe kuwa na app kwenye simu yako.
Ni simu tu kumbe.
Ni simu tu ya mkononi ambao watu wengi wanazo hizi smartphone.
Smart.
Kwa hiyo utaingia kwenye mfumo wa wanasema mfumo wa kitehama huo ambao unaweza ukadownload hizo apps. Una download hiyo app kwenye simu yako ya Veridoc Global. Hiyo app ya Veridoc Global inaonekana kama hivi hapa, kama hivi hapa. Nafikiri uliona pale wakati naonyesha, inakuwa kama hivi kwenye simu yangu, unaiona.
Kwenye ndio.
Hii ndio app ya Veridoc Global.
Inakuwa kwenye simu yako.
Lakini wewe ungekuwa mteja wangu ungekuwa na app yako. Labda Azam app. Wewe ungekuwa mteja wangu sasa ungekuwa na app yako. Kwa sababu pia app hii ina faida nyingi kwako. Ina faida nyingi kwako. Kabla mteja hajatumia hii app itabidi ajisajili. Kwa hiyo utaendelea kupata sasa database ya wateja wako. Kwa hiyo una faida kubwa sana. Na hiyo database ya wateja wako ambao unaipata kupitia apps yako wewe ni kwamba sasa faida nyingine, hata kama una bidhaa nyingine umeiongeza sokoni, unawafikia hao wateja wako kwa haraka zaidi, kwa sababu unao hapa.
Tayari unao.
Ni batani moja tu unagonga unawafikia. Sasa tuje katika matumizi kwamba ukisha download apps kwenye simu yako, unachukua hii apps unaenda sasa kwenye hiyo alama ambayo tayari umeshaiweka we mteja, maanake hapo nimeshakupa huo mfumo sasa.
Kwa hiyo hiyo alama anakuwa ameiweka vipi mteja?
Sasa alama hii mteja kwamba nikikupa wewe mfumo, ina maana ninakupa mfumo huo, inakuwa ni mfumo ambao sasa unaumiliki. Ni system, ni complete system.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ukitaka kutoa lebo yako inatoka sasa zile taarifa zote ambazo unataka zionekane zinakuwa zimewekwa kwenye alama ya utambuzi. Lakini kama tayari una mfumo wako ambao naamini kwamba kuna wateja wengi wana mifumo yao, tuna integrate, tunaongeza thamani kwenye mfumo wako. Hatukwambii utupe mfumo wako. Hilo naomba lieleweke, kwa sababu tunaamini wewe mpaka kufika hapo umeshawekeza kwenye TEHAMA. Sisi tunachosema tunataka kuongeza thamani kwenye mfumo wako ili mfumo wako sasa uwe na hii alama ya utambuzi ya maksusi ambayo iko powered na blockchain technology. Kama unavyojua hii teknolojia ya blockchain ni teknolojia ambayo ina usalama wa hali ya juu. Ina usalama wa hali ya juu kwa maana tunasema taarifa ikishakaa huko huwezi kufuta, unaweza kuongeza. Sasa katika kuongeza maana yake hata kama labda nitolee mfano wa hati ya ardhi, hata kama hiyo hati ya ardhi imeshabadilika kutoka wateja wengi, kwamba wamiliki wengi sasa wamekuwa wakinunua, kununua na kuuza, hizo taarifa zote zitaendelea kuwepo. Hasa kuwepo kwa taarifa huko kuna manufaa mengi sana. Kuna manufaa mengi sana kwamba muda wowote wewe kama mteja ukitaka kununua hiyo ardhi, ina maana utakuwa una uhakika mmiliki wa sasa ni nani.
Ndio.
Lakini pia utaona wamiliki wengine ni kina nani. Sasa hiyo ni kitu nzuri, si tu kwako wewe mnunuzi kwamba unapata uhakika. Hicho ni kitu kizuri pia kwa serikali, kwa maana itakuwa ina uhakika ilipata mapato, ilipata kodi kwa kila biashara ilipofanyika kutoka faida za kiuchumi.
Hizo ni faida za kiuchumi sasa unazizungumzia. Kuna faida za moja moja na faida za kitaifa.
Lakini sasa faida za kiuchumi ni hizo kama nilivyosema kwamba serikali itakuwa ina uhakika wa kupata mapato. Sasa faida ya mmoja mmoja kwamba una uhakika hiyo ardhi utakayonunua au hiyo nyumba utakayonunua kweli huyo mmiliki ni halali.
Ni
Kwa hiyo hapa migogoro haipo. Kwa sababu pamekuwa na migogoro mingi pia, migogoro mingi kwamba mtu anauza ardhi ambayo si yake.
kweli ya ardhi.
Si yake, lakini baadaye panakuwa pana mgogoro mkubwa. Na hiyo kupitia mfumo huu sasa wewe mnunuaji utakuwa na uhakika.
Ukiniletea dokumenti pale kwamba wewe ndio umenunua hii nyumba, una hati hii hapa ya nyumba, mimi nachochukua ni mfumo wangu tu na Napiga picha pale pap tap, inanipa taarifa zote kwamba wewe ni mmiliki halali wa ile eneo ama wewe sio mmiliki halali.
Yes. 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 Na si hapo tu, ni kwamba hata kama hiyo property unailipia au uilipii, status yake itaonekana hapo. Kwa sababu angalia hapo, unaweza ukanunua property hiyo ambayo huyu jamaa ana madeni mengi amekuwa akilipia.
Ndio.
Wewe unakuwa mzigo wako. Umeona eh? Kwa hiyo
Kwa hiyo nakupa taarifa ya malimbikizo ya madeni ya zamani.
utaambiwa hii bwana iko hivi. Kwa hiyo unaona uta negotiate vizuri kwa sababu wewe unadaiwa kiasi kadhaa. Sasa inakuwaje hapa? Inabidi uclear haya madeni au katika bei utalipa punguzo.
Ndio.
Taarifa zote unapata hapo hapo kwenye kiganja chako. Sasa hiyo ni faida kubwa kwa maana sasa angalia hivi kwamba umenunua ardhi ambayo ina mgogoro, lakini hukujua huyo mtu aliyeuza si mwenyewe.
Ndio. Na ndio shughuli iliyoko mjini hivi sasa.
Hizo gharama za kuendesha kesi si ndogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo unapoteza fedha kwa kumlipa mwanasheria, lakini pia unapoteza muda. Muda huo kiuchumi umepoteza fedha nyingi, kwa sababu muda huo kama mambo yangeenda sawia, manake ungeutumia muda huo sasa wewe katika kuhakikisha unafanya shughuli zingine za uzalishaji. Hiyo hela hiyo ungewekeza, ungeongeza mtaji, usingemlipa mwanasheria. Kwa hiyo unaona usumbufu huu ambao si wa lazima, mfumo huu utakusaidia ukwepe.
Sawa, Bwana Alex Mhagama, tutakwenda mapumziko, lakini tufahamu kwamba nini hasa wewe kilichokusukuma ukakaa ukatafakari ukaja na mawazo haya kutengeneza mfumo huu wa kutambua nyaraka pamoja na bidhaa.
Naam, kilicho nisukuma au kilichosukuma sisi kama kampuni ni kwamba ninaelewa mimi kama mwanateknolojia naelewa kwamba teknolojia inatakiwa ije kutatua changamoto. Teknolojia sio urembo. Lazima ije kutatua changamoto. Kwa hiyo sisi kama wanateknolojia na watafiti huwa ni kazi yetu kuona kuna changamoto zipi. Sasa tukaona kwamba pana changamoto ya vyeti feki. Vyeti feki, miaka miwili mitatu lilifanyika zoezi la kubaini vyeti feki kama unakumbuka. Nikaona hapana, hii kwangu mimi ni fursa. Sasa tuwezeshe vipi? Tuunge vipi mkono ili zoezi ili siwe endelevu. Kwa hiyo tukaona kumbe kuna haja ya kuja na mfumo ambao utarahisisha kuhakiki kwamba hichi cheti ni chenyewe au si chenyewe.
Ni sahihi? Ndio.
Lakini pia unakumbuka palikuwa pana zoezi la kuhakiki wafanyakazi hewa.
Hewa.
Kwa hiyo ni kazi yetu pia kuona ni jinsi gani tunakuja na mfumo ambao unaweza ukarahisisha sasa kuona kwamba kumbe wafanyakazi hawa nilio nao si hewa wako. Kumbe wafanyakazi hawa wana sifa. Ndio kazi ya teknolojia. Na changamoto ya vyeti fake au transcript fake au thesis fake si tu la Tanzania, ni tatizo la dunia.
Zile research.
Ni tatizo la dunia.
Dunia.
Kwa hiyo lazima sasa sisi kama wanateknolojia tukaona tuanzie hapa. Lakini pia tulibaini yako kwa sababu sisi ni wanajamii. Kwa hiyo matatizo tunayaona, tunayajua. Tukaona aha, kumbe pia kuna changamoto katika eneo la hati, la ardhi. Tukaona pana changamoto katika madawa. Unatumia madawa unapata reaction, au unatumia dawa uponi kwa sababu ni dawa feki iliingizwa sokoni kinyemela. Sasa gharama ya kuanza kulalamika, nimetumia dawa mbaya ndio maana nimeumia, nimepata madhara, hiyo ni mwili wa binadamu, hiyo ni afya.
Afya mwanadamu.
Kwa hiyo tukaona kumbe kuna haja sasa ya kuja na mfumo ambao utasaidia kulinda afya za watu. Kwamba tutasaidia sasa si tu kulinda afya za watu, kwamba mamlaka husika sasa ambayo inahusika na kuhakikisha kwamba hizi dawa hivi virutubisho kwamba ni vyenyewe ni sahihi. Kwa namna hiyo wigo wa kusimamia hilo utakuwa umeongezeka, kwa sababu unaona sasa hapa hata mteja ninakuwa ninachukua jukumu la kuhakikisha. Sasa wigo huu wa kuhakiki au kuratibu au kusimamia unakuwa umeongezeka automatically pasipo gharama kubwa kwa mamlaka husika. Kwa sababu hapo ulitakiwa uajiri watu wengi wapite kila mahala kusimamia, lakini unaona hapa sasa huu mfumo unaleta ushiriki. Jamii shirikishi. Jamii inashirikishwa sasa katika kuhakikisha, na yenyewe inachukua jukumu la kuona inahakikisha kile kitu inachokitumia kwamba ni chenyewe ili isipate madhara. Ukikosea hapo madhara yake ni mengi, itabidi upate matibabu mengine, ni fedha. Itabidi labda muende mahakamani kushtakiana kwa madhara ulipwe fidia, ni fedha.
Migogoro ya ardhi ni fedha.
Sasa mfumo huu utakusaidia wewe uwe salama, utumie kile ambacho unajua ni chenyewe, au umwajiri mtu kama wewe ni mwajiri yule ambaye unajua amekidhi viwango. Kwa hiyo una faida nyingi sana.
Tuangalie kwenye work permit. Huu mfumo utakusaidia utakusaidia popote.
Vile vibali vya kufanya kazi.
Hata wewe mwajiri sasa hutasubiri sasa mamlaka husika ije iseme wewe bwana umeajiri watu au kuna watu hapa muda wao umeshaisha au wanakaa kinyemela. Wewe mwenyewe mwajiri utachukua hilo jukumu. Ndio maana nakwambia unaleta jamii shirikishi kwa namna kubwa sana ya kuhakikisha tunakwenda pamoja kwamba tunadhibiti viwango vya bidhaa na viwango vya nyaraka.
Shukrani. Bwana Alex, hebu tupumzike kidogo. Mambo yanaonekana mazuri haya. Na ndio yanayotugusa sana. Mambo matamu sana.
Ni mazuri sana haya mambo shehe.
Hebu tupumzike kidogo afu kisha tutarejea tena kuendelea kudodosa dodosa mfumo huu namna ambavyo unaweza kudhibiti na kulinufaisha taifa kwa ujumla, mfumo wa kuweka alama za utambuzi kwenye nyaraka na bidhaa.
Ndio. Sawa. Naam.
Mfumo huu umeongezewa thamani ama wabunifu wameweza kutumia fursa kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ambazo zinazokabili. Nataka tukirudi utuoneshe namna ambavyo sasa mtu anaweza akabaini hizo alama na kuweza kuzitambua ni alama gani na kwa namna gani. Tutarejea kwako. Hivi sasa tunapumzika na kisha nitarejea mimi kuendelea zaidi. Endelea zaidi na zaidi. Kwa hivi sasa bado tunaendelea na mada yetu tukizungumzia kuhusiana na mfumo wa kuweka alama za utambuzi kwenye nyaraka na bidhaa, mfumo ambao umeelezwa vizuri sana na Alex Mhagama kwa namna gani basi unaweza ukatambua kwamba nyaraka hizi za nyumba si halali, nyaraka hizi za nyumba ni halali, cheti hiki si halali, ni feki, cheti hiki ni halali. Dokumenti hii ambayo ni ya kusafiria si halali, dokumenti hii ni feki. Huo mfumo umeweza kutambua kwa namna hiyo. Alex Mhagama tunaendelea naye. Tulikuwa tunazungumzia kwa namna gani sasa unaweza kutambua. Mimi sasa ndo na mfumo huu, nataka nitambue hiki ni cheti feki, natambuaje?
Kama nilivyoeleza awali kwamba mfumo ndio.
Kuna alama gani? Yani kwa maana kwamba hiki ndio cheti, hiki ndio cheti hapa. Kuna alama gani ambayo itaniwezesha kutambua kwa kutumia mfumo huo, kwamba nakwenda kwenye ule mfumo moja kwa moja kwa kuangalia ile alama na kutambua kwamba hiki ni cheti feki baada ya kupata taarifa kupitia nani teknolojia.
Hii QR code ni alama kama hii hapa katikati, hii hapa katikati nyeusi, iko kama box box, ina miraba miraba, na alama hii hizi ziko zinaonekana katika maeneo mengi, kwenye product nyingi zinaonekana alama zenye kufanana na hii. Sasa hii alama hii sasa ndiyo ina taarifa zako zote za hiyo bidhaa au za huo waraka. Zote zinakuwa zimewekwa hapa hapo, sawa.
Zimewekwa kwenye nani hapo?
Sasa zikishawekwa hapa, ina maana sasa zinakuwa zimefungwa, zimefungwa na kuwa siri na zinawekwa katika platform, katika network ya blockchain. Hii blockchain kama ambavyo nimeshasema ni tamper proof, kwamba huwezi kubadilisha taarifa. Kwa hiyo taarifa zikishawekwa hapo, wewe sasa ukitaka kujiridhisha, unagonga tu hapo kwenye hilo box ambalo linaonekana kama block block nyeusi nyeusi.
Kama nani hivi?
Ukishagonga hapo, taarifa zote ulizoziweka wewe ulizokusudia zimfikie mteja, zote atazipata hapo. Sasa kama ikitokea kuna mtu amebadilisha, labda nizungumzie mathalan cheti. Mtu anaweza akabadilisha jina, mtu anaweza akabadilisha alama za ufaulu, mtu anaweza akajaribu kubadilisha labda picha.
Jina tu.
Vyeti vya saizi vinatoka na picha. Kwa hiyo watu huwa wanaweza wakacheza na maeneo hayo na mengine mengi. Sasa kwa sababu taarifa zako halali tulishaziweka kwenye mfumo ambao hauchakachuliki, sasa nitakapothibitisha mimi kutumia mfumo wa Veridoc, ni rahisi mimi kuona picha hii sio yenyewe. Ni rahisi mimi kuona hili jina sio lenyewe, kwa sababu jina hilo halipo huku kwenye hii Veridoc QR code platform.
Inakuja jina lingine kabisa.
Ni rahisi mimi kuona hizi alama huku tulizoziweka kwenye mfumo ambao ni salama zinaonyesha wewe umepata C. Inakuwaje kwenye hichi cheti ninachokishika mkononi umepata B?
Unapata B. Hey.
Kwa hiyo utofauti utaonekana tu haraka kama ambavyo tuliona katika hichi cheti cha certificate. Mmiliki halali anaitwa William Seguro. Huyu mheshimiwa akaja akachakachua, akabadilisha jina. Yeye anajiita Jeremy Faso. Kwa hiyo tulivyogonga pale tayari tulivyolinganisha tukaona kwamba taarifa sahihi iliyoko kwenye mfumo wa chuo husika inasema ni William Seguro. Lakini hii ambayo huyu mheshimiwa amekuja anatafuta kazi hapa,
Ndio hicho cheti chenyewe, ndio hicho hapo.
ni cheti ndio hicho kinaonyesha huyu jamaa ni Jeremy. Sasa inakuwaje?
Sio
Inakuwaje? Kwa hiyo unaona ni hapo hapo. Uhitaji kupiga simu, uhitaji kwenda wapi.
uhitaji kwenda baraza la mitihani.
Naomba niongezee kwamba utakapo mamlaka au ile haki ya kudhibiti usalama itakapokuwa vested kwenye mfumo, sio mtu, huo usalama ni wa juu kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa sababu wakati mwingine si wote, kuna baadhi ya watu ambaye anaweza akawa na mamlaka hiyo akawa compromise. Sisi binadamu bwana, leo una integrity, kesho una integrity.
Ndio.
Unaweza kuwa compromise. Lakini mfumo nafikiri huwezi uka compromise. Huwezi uka compromise kwa sababu ndio maana tunasema huo uhakiki utakaopata utakuwa ni uhakiki thabiti kabisa kwa 100%.
Sawa sawa. Rahma Saidi, umezisikia faida hizo na wewe ni mmoja wa watu wanufaika. Unadhani sasa itatuondolea kero zile ambazo zilikuwa tukizipigania kila siku tukiona kama hizo za migogoro ya ardhi, kuuziwa nyumba ambayo ina nyaraka sio sahihi? Unadhani sasa mfumo huu utatuondolea matatizo hayo?
Ndio. Mfumo huu utatuondolea matatizo hayo na utakuwa, kwanza ni labda nianze kuzungumzia mimi kama mfanyabiashara, nizungumzie upande huo. Utatutangaza kimataifa. Tutalinda kilicho chetu. Itatuonyesha bidhaa imetokea wapi Tanzania. Hata kama itakuwa imeenda wapi, haitachakachuliwa. Tutajua kabisa kwamba bidhaa hii imetoka Tanzania na ni mali ya Tanzania. Tutajitangaza kimataifa. Pili, tutakuwa tunaingizia nchi mapato yake halali.
Mapato yake halali kabisa.
Tutaziba ile mianya ya wale watu ambao wamekaa wanategemea mtu, mtu afikirie kitu yeye apitie hapo.
Vishoka wanaitwa wale. Wasubiri wakuzalishe tu. Wao wengi. Ndio.
Ndio. Kwa ningependa kuwashauri wafanyabiashara wote wakubwa kwa wadogo waweze kutumia kitu hiki.
Sawa sawa, Rahma, maneno yake hayo. Bwana Alex Mhagama, umeanza kutumika hapa nchini na maeneo gani labda wameshaanza kutumia mfumo huu?
Mfumo huu wako wateja binafsi wachache ambao wameanza kutumia. Rahma ni mmoja wapo ambaye ameshaanza kutumia, lakini pia kuna mjasiriamali mmoja ameshaanza kutumia katika mazao haya haya ya kilimo.
Na Rahma moja hapo, hongera sana.
Yeye anafanya export nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Kwa hiyo akaona kwamba ili aweze kudhibiti soko lake na kujitangaza kimataifa, akaona huu mfumo ni mzuri, ameshaanza kutumia. Lakini nchi zingine za Afrika ambazo nafikiri kuna nchi moja ambayo tayari tumesha saini mikataba ya awali kwamba inataka kutumia huu mfumo katika kulinda nyaraka za ardhi. Nyaraka za ardhi. Kwa hiyo nafikiri ndani ya muda mfupi nchi hiyo tutaiambia jamii kwamba jumuiya kwamba na naomba nisingeitaja kwanza hapa kwa sababu unajua tunasema katika biashara mimi nakuwa sio msemaji sana wa hiyo nchi, lakini ni nchi iko hapa nchi za Afrika Mashariki na hiyo katika jumuiya wa SADC.
Ni nchi gani hiyo? Mbona upendi katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki? Aha.
Okay? Tarehe 28 mwezi huu na nafikiri tutakuwa tumekamilisha taratibu zote za awali na tutaanza mara moja basi kuanza kuweka.
Inaonekana wao wameshavutiwa mapema sana na
Wamevutiwa mapema sana kwa sababu walikuwa wana changamoto hizo nyingi sana za masuala ya vibali vya hati za ardhi.
Ndiyo.
Kwa hiyo wameamua kukomesha kabisa hilo zoezi. Na najua nchi nyingi za SADC na Afrika Mashariki zitapenda kufanya hivyo.
Sasa.
Na ndio maana tuko hapa kuitangazia jamii ione kwamba tayari tuko hapa Afrika, tayari tuko Tanzania, tuko tayari kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema, si hati za ardhi tu, lakini kuna maeneo ya visa.
Lakini kuna maeneo ya vibali vya biashara, leseni za biashara. Unajua leseni ya biashara nayo kwa haraka haraka ukiangalia kwa macho ya nyama inaweza ikawa ngumu kujua ipi ni yenyewe na ipi si yenyewe. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka husika ziangalie eneo hilo na wajaribu kuangalia huu mfumo jinsi gani unaweza kuwasaidia. Lakini kama nilivyosema kuna vyeti sasa tunaenda zaidi ya hapo sisi. Tumekuja na mfumo ambao wewe mwanafunzi kitambulisho chako kitakuwa kina taarifa zote, kitakuwa kina taarifa za cheti chako, kitakuwa kina taarifa za attendance yako darasani, kitakuwa kina taarifa kwamba kama je wewe kwenye library kweli unaenda, vitabu gani umesoma, vitabu gani hujarudisha.
Umesoma. Ndo mnakuja nao upo
Tayari upo. Tayari upo. Nafikiri kuna baadhi ya vyuo kupitia maonyesho ya SADC wamevutika na tumeshapanga mipango ya kwenda kuongea nao ili waone.
Yani una huo mfumo ambao unaweza kumjua mwanafunzi kwamba ameingia darasani mara ngapi, ameshiriki vipindi kwa namna gani, na library ameshiriki kwa namna gani.
Yes. Yes. Ndio. Assignment zake ameshiriki kwa namna gani, anaendeleaje? Kwa maana sasa hiyo itawarahisishia wadau kuona kwamba na kwa sababu inawekwa katika mfumo salama, hawezi kusema hapa amechakachuliwa. Hizo zinakuwa ni taarifa sahihi kabisa. Kwa hiyo tumekuja na hicho kitu bora, lakini tumekuja na nadharia, tunasema uthibitisho wa nadharia mwingine wa kadi ya afya. Kadi ya afya ambayo itakuwa ni ubora mkubwa kabisa.
Ni zile bima za afya.
Inaweza ikawa bima za afya au kadi wadau watakavyoona. Sisi tumekuja na nadharia ya kadi ya afya ya uthibitisho, uthibitisho wa nadharia ya kadi ya afya ambayo itakuwa ina taarifa zako. Kwamba wewe una changamoto zipi, kwamba wewe lini ulihudhuria kliniki, kwamba wewe una allergy na dawa zipi, kwamba wewe ni grupu gani la damu, kwamba wewe unaona vitu kama hivyo vina faida kubwa. Labda nikueleze kwamba chukulia umepata kitu ambacho ni dharura, imetokea ajali ya dharura, hujitambui, unaenda hospitalini, labda ndugu zako wako mbali, hospitali hiyo as long as ni hospitali ambayo inatambulika na serikali, basi yule daktari ataweza akapata access za taarifa zako haraka haraka, ili anapoanza matibabu na wewe ajue dawa zipi wewe hazikufai, dawa zipi wewe zinakufaa, wewe una changamoto zipi sugu, na kadhalika. Je, kweli hiyo bima yako bado iko halali, iko active au ime expire, na vitu vingine, contact details za ndugu zako, kupitia hapo zinaweza zikapatikana kwa uharaka. Kwa hiyo pamoja na kufanya hivyo, tunazingatia sana swala la access levels, kwamba naelewa taarifa zingine ni taarifa nyeti, si kila mtu azione, lakini tuna swala la access levels. Ina maana sasa yule ambaye atakuwa na mamlaka hayo ya kuweza kupata access na taarifa hizo ni huyo daktari, na si mtu mwingine. Maanake najua mtu anaweza akasema sasa inakuwaje taarifa zangu zote ziwe public? Hapana, tutazingatia kabisa kabisa, tunasema policy za kitehama kwamba nani anatakiwa aone nini, nani anatakiwa aone wapi, na hilo linaenda kwa bidhaa zote, linaenda kwa nyaraka zote, sawa kwamba si kila mtu ataona tu kila kitu hicho. Patakuwa pana access levels. Nikisema access levels ni kwamba wewe una jukumu gani la kufanya kazi, mipaka yako ni ipi, unatakiwa ufanye kazi mpaka wapi, utaona. Yule mtu ambaye ni top ataona taarifa nyingi zaidi, yule top kabisa ataona taarifa nyingi zaidi. Tumezingatia hilo. Kwa hiyo wateja na mamlaka, msiogope kusema kwamba sasa hapa itakuwaje, hizi ni taarifa za mtu, si kila mtu anatakiwa azione. Tutazingatia hilo kwamba mfumo tayari
Sawa sawa.
tumeshafikiria hilo, Tumeshafikiria hilo. Lakini mbali ya zaidi, najua Bwana Jamali ungeniuliza sasa huu mfumo utafanya kazi vipi kwenye maeneo ambayo hayana internet. Najua ungeniuliza hilo kwamba kuna sehemu zingine hazina internet.
Kuna
Tumelizingatia hilo. Tumeshakuja na utaratibu kabambe kabisa kabisa ambao tunasema ni mtu sasa hata kwenye maeneo ambayo hamna internet, huyo mtu bado anaweza akathibitisha akatumia mfumo wetu.
hamna internet.
Tulizingatia hilo kwa sababu tunajua kwamba si maeneo yote yanafikiwa na internet.
Kuna watu kama nyie tena wanapambana na hali hiyo hiyo. Wakati nyie mnapambana na mfumo wa kudhibiti, wa kutambua, wengine wanakuja na mfumo huo wa kuharibu.
Kama nilivyosema, teknolojia inabadilika kila siku, changamoto zinakuja kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi.
Kwa namna gani mfumo huu wa kwenu uko salama katika kuhakikisha kwamba
Mfumo huu ni salama sana. Na kwa mfano toka mfumo huu umeingia sokoni, hatuna ushahidi wa kutosha kwamba kuna mtu alijaribu kuchakachua hizi nyaraka au bidhaa. Kwa hiyo mimi tu niseme mtu ambaye anafikiri Anaweza tuongee kwa vitendo, mtu ambaye anafikiri anaweza akachakachua cheti kama hichi, basi mimi nafikiri nita appreciate mchango wake, na pengine tutakuwa tumeona kwamba tuna changamoto, lakini mpaka hapa naweza kukuhakikishia kwamba hayuko mtu anayeweza akachakachua. Kama yupo basi tutaanzia hapo kwamba ameweza kuchakachua vipi, lakini haupo, hakuna mtu ambaye anaweza akachakachua huu mfumo mpaka hapa tulipofikia. Yes.
Sasa hivi tuko kwenye SADC na kuanzia kesho tuna mkutano huo wa wakuu wa jumuiya ya kusini mwa nchi za Afrika, ni SADC, wakuu takribani 16 watakuwepo hapo. Kwa namna gani? Na ajenda kubwa sasa hivi ni biashara. Nyie kama wabunifu wa mfumo huu, kwa namna gani sasa mnatumia fursa hii kuhakikisha basi mfumo huu unaeleweka katika nchi zote hizi za jumuiya SADC?
Bwana Jamali, hilo ni swali zuri sana, na kama nilivyoeleza awali, tayari tulishaanza kufanya juhudi za mahususi kujitangaza kuwafikia wadau mbalimbali. Kama unavyokumbuka ile wiki ya maonyesho ya SADC, palikuwepo wadau kutoka nchi mbalimbali.
Sawa.
Na sisi tukaona hii ni fursa, tuende tusiongee tu na Watanzania, tuongee na wadau wengine wa nchi zingine. Na tumefanikiwa kupata wadau kutoka nchi zingine ambao wako serious. Kuna wengine ambao nafikiri wataondoka hapo, tayari tumeshakamilisha mikataba ni jinsi gani wakawe mabalozi katika nchi zao. Ni watu wengi sana wamevutika kutoka nchi mbalimbali, kutoka Zimbabwe, kutoka Botswana, kutoka Namibia. Tuko katika hatua hizo hivi tunavyoongea ni kwamba hawataki kuondoka, wanataka waondoke tayari. Wana mamlaka ya kisheria ya kwenda kuhakikisha kwamba wanakuwa wadau wetu katika kuhakikisha kwamba teknolojia hii inatumika si tu kwa Tanzania, inatumika kwa nchi zote za SADC. Kwa maana kama alivyoeleza Bi Rahma hapa kwamba alisema Tanzania tutalinda bidhaa zetu. Lakini kumbuka sisi pia ni walaji wa bidhaa kutoka nchi zingine. Tusingependa kula matango pori, tunataka kula kile ambacho kweli wanasema kimetoka kwao. Kwa hiyo bado na wasii wanajumuiya wa Afrika Mashariki wote kwa ujumla wao na SADC watumie huu mfumo ili waweze kutuhakikishia sasa sisi kumbe bidhaa zitakazokuja huku tuweze kuthibitisha kama kweli zimetoka kwao, tuweze kuthibitisha kwa kweli zina ubora huo. Na hii ndiyo inaweza ikalinda sasa viwanda vyetu, kwa sababu viwanda vyetu bidhaa zisipolindwa vinaweza visistahimili, vinaweza vika slow down. Kwa maana gani? Tutapata ushindani ambao si wa lazima. Watu wataleta mabidhaa ambayo hayajafuata taratibu, hayana vibali, mabidhaa fake, wata flood market, wataingiza mzigo mkubwa kwenye soko. Wakiingiza mzigo mkubwa kwenye soko, mimi niliyezalisha kufuata taratibu zote ninakuwa na ushindani mkubwa. Lakini watu hawa vile vile wataikosesha serikali mapato. Lakini pia wanaweza wakakuharibia wewe sifa. Maanake watatumia brand yako, wataleta vitu sokoni ambavyo havina ubora. Mimi mlaji sitajua, mimi nitaangalia tu hii ni product ya fulani. Nimekula. Kwa hiyo nikipata madhara najua hii product mbaya. Na kama unavyojua pana nguvu ya mdomo. Watu wakianza kusema kwamba hii bidhaa ni mbaya, mimi nimekula imeniletea hichi, mimi nimetumia imeniletea madhara haya kwenye ngozi, kwenye nini, ni kwamba bidhaa yako sasa inaweza ndio ikawa imefikia ukomo wake. Kwa hiyo nchi zote kwa ujumla nafikiri kuna haja ya kutumia mfumo huu ili waweze kulinda bidhaa zao, ili viwanda vyetu viweze kukua. Na bidhaa hizi ambazo si halali kuingia si tu lazima zitoke ukanda wa SADC, zinaweza zikatoka hata katika nchi zingine ambao hawataki tuendelee sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Wanataka tuendelee kutegemea mali zao. Sasa tukiweka mfumo huu na wenyewe tutakuwa tumewaziba. Wakileta bidhaa zao wateja watazitambua kwa haraka na kuona hizi sizo. Kwa hiyo tutalinda viwanda vyetu, tutalinda jumuiya ya SADC na tutaendelea kukua ili kufikia malengo ambayo yamekufikiwa na SADC.
Kwa namna gani sasa mnashirikiana na serikali katika kuhakikisha mfumo huu unatumika?
Sasa hapa tulipo ndio maana tunakuja katika platform kama hizi. Na kama ambavyo nilikuambia awali, tumebahatika kutembelewa na baadhi ya mawaziri na nafikiri mawaziri wamevutika sana na hii kitu na wengi wamefikiri kwamba watachukua jukumu la kuhakikisha sasa wanazishauri mamlaka husika ziangalie. Kumbuka kwamba mfumo huu lazima uwe na yule mtu tunasema custodian of information. Tukizungumzia hati za ardhi, si kila individual anataka kutumia mfumo huu kuweka hii alama ya utambuzi kwenye hiyo hati. Lazima mamlaka husika ione mfumo ili yenyewe ndio iweke, kwa sababu yenyewe ndio ina mamlaka kisheria. Tunapozungumzia kiwanda, lazima wewe mwenye kiwanda uone huu mfumo. Kwa hiyo tuko hapa, najua wanatusikiliza.
Wanatusikiliza, na kama watusikilizi basi wataambiwa na waliotusikiliza kwamba jamani, kuna mfumo huu, tuangalie jinsi gani tunaweza tukautumia ili tukaona tukafaidi hizo faida ambazo zimebainishwa.
Asante sana Alex Mhagama, mkurugenzi kutoka Veridoc Global, kwa kushirikiana nami asubuhi, na hasa tulikuwa tukizungumza mfumo huu. Muda umetupa mkono, naona bado na hamu ya kuendelea kueleza. Siku nyingine tutakualika kuona kwa namna gani hatua mliopiga katika mfumo huu na nchi gani ambazo mmeweza kuzifikia. Nikushukuru sana wewe na Rahma Said, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami.
Asante sana.
Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo burudani itakujia muda so mrefu. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie Ijumaa iliyokuwa nzuri kabisa, siku njema, Ijumaa isiyokuwa na bugdha na wikendi isiyokuwa na bugdha. Hadi tena wakati mwingine tena, asante sana.